Huduma za afya bila malipo zimetolewa kwa wananchi wa eneo bunge la Kapretwa Saboti kule kaunti ya Trans Nzoia katika jitihada za wiki moja ambapo serikali, askari na wataalamu mbalimbali wameungana kuleta matibabu pamoja na mafunzo ya kidijitali na ufahamu wa kifedha. Susan Waweru sasa na taarifa hiyo.
Tunawaona wazee wakitembea pamoja kuelekea hema ya upimaji huku wakiongozwa na matumaini ya kupata tiba. Wengi wamekusanyika wakiwa wamekaa karibu na wauguzi, wengine wakiwa wanapimwa joto la mwili na kuulizwa maswali kuhusu matatizo ya kiafya yanayowakumba.
We are so much grateful for the police service to have seen it important for them to have this medical camp with the Trans Nzoia County, and we will be offering maternal services, neonatal, family planning, and also screening with our Beyond Zero.
Naibu Inspekta wa Polisi Jenerali Gilbert Masengeli anaendelea kuwasiliana na wagonjwa akihakikisha kuwa huduma inafikiwa kwa usahihi, huku akisisitiza ushirikiano wa askari na wananchi katika kuhakikisha usalama na afya kwa wote.
Nataka kuhakikisha ya kwamba hawa askari mnaoona hapa wakitibu, wakilete matibabu, ni askari wa Kenya, wameandikwa kwa sababu ya kuhakikisha usalama wa kila mwananchi na usalama wa vitu vyote vilivyomo.
Aidha, afisa mkuu mtendaji wa shirika la Inua AI Humphrey Muchuma anatoa ufafanuzi kuhusu mafunzo kwa vijana yanayoangazia fursa za kidijitali katika soko la ajira.
We are training young people, giving to show them actually there is an opportunity out there in the digital space. We will like them to understand what is happening out there in the global world and realize the opportunities that are there as well.
Wakazi wengi wa eneo hili la Kapretwa wamekuwa na tatizo la tangu jadi la kupata huduma muhimu za afya, na hili linafanya zoezi hili kuwa la manufaa makubwa kwa wakazi. Shughuli hii itakamilika Aprili 6. Susan Waweru, NTV.